Nyumbani ni wapi? Kwenye neno lake, si ndivyo?
Mm.
Utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Na huo ufalme unakaa wapi?
Ndani yenu.
Ndani yenu. Sawa? Kwa upo kuutafuta huo ufalme.
Amina. Amen.
Ndio maana Mkristo, ukiwa Mkristo hasa hasa uliyejazwa na Roho Mtakatifu, wewe uko hapa duniani lakini wewe ni mtu wa kimbinguni.
Amina.
Mm.
Unaishi si kwa kuongozwa na mwili, unaishi kuongozwa na nini? Roho wa Mungu. Hutaona mambo kama wanavyoona watu kupitia macho ya nyama. Wewe kwako hizi tano zitakuwa zimekufa, zitakusaidia kwenye mambo mengine tu, lakini wewe utakuwa unaishi kwa hizi hii, tofauti na mtu wa kawaida anayeongozwa kwa hizi tano. Just imagine, hebu fikiria, unaongozwa kwa milango ya fahamu mingapi? Mitano. Harufu inanusa harufu ya yai, macho yanatazama kitimoto. Utaacha vyote eh? Akili inakuambia ufanye hivi, si ndivyo? Na ndio maana mshika mawili moja mfanyaje?
Umponyoka.
Mponyoka. Nabii alituambia tunataka tuongoze na kitu hiki, Roho Mtakatifu.
Hivyo hivyo.
Hisi moja ituongoze. Hisi ambayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu, imani.
Amina.
Sawa? Ukiipata imani, hizi zingine zote hutaona njaa, hutaona kwamba ni mkiwa, hutaona kwamba ni maskini, utajiona ni mtu tajiri kuliko wote.
Amina.
Utajiona unamiliki vitu vyote. Kwa sababu gani? Ulichokibeba hauwezi ukakifananisha na utajiri wowote unaoweza kuuona. Sawa? Matajiri wote watapita, ila utajiri wako wewe ni wa milele.
Amen.
Umelibeba neno. Kukiwa na neno ndani yako, wewe ni tajiri asiyeweza kuonekana kwa macho ya nyama. Watakuwa na mtu kama mwingine ambaye anasikia njaa, analia, anahuzunika, lakini ndani ni mtu mwenye furaha wakati wote. Yaje njaa, ije shida, mafuriko, wewe utakuwa ni mtu ambaye sio wa kujifanya.
Kuliko.
Hapana, hautakuwa mtu wa kujifanya kwamba huyu jamaa anajikaza.
Mm.
Utakuwa ujikazi, utakuwa ni uhalisia wako. Kwani kondoo inajifanya kwamba yenyewe ni kondoo? Mbuzi inaweza kusema mimi ninajifanya fanya kuwa mbuzi, inawezekana. Ila mbuzi anaweza kujifanya kuwa nani? Kondoo, si ndivyo? Kwa ukifanyika Mkristo halisi, Roho wa Kristo akakaa ndani yako, si ndivyo? Maisha yako utayoyaishi, hautaweka matumaini yako yoyote kwenye ulimwengu kuanzia sasa hivi. Sisemi utajenga, hutatafuta hela, hapana, yatakusaidia kwenye safari yako, lakini hata kwa kipaumbele chako, kipaumbele chako itakuwa ni kule unakotazamia, kule unakotaka ufike, sawa, kule kwenye ufalme wako. Haya mengine Mungu akikuona sasa, nia yako ni njema, mapambano yako ni mema, unayoyawazia ni mazuri kwa ajili ya ufalme, si ndivyo? Si ndivyo? Baadaye ndo atakupa nayo mengine, akiona yanakusaidia kwenye safari yako, lakini akiona yatakupoteza, hakupi ndugu, hakupi, hakupi. Amina.
Mm.
Yote ukishakuwa Mkristo sasa hivi, kula kwako ni Bwana amesema, kuamka kwako ni Mungu akipenda, kupata mtoto kwako ni Mungu akipenda. Amina. Kutembea kwako ni Mungu ame. Usiseme sasa nimeshiba, nimekunywa juisi, naweza kutembea. Hakuna. Once umeamua kuwa Mkristo, yote inakuwa sio wewe, umejikana na umemtanguliza Mungu mbele kwenye kila nini jambo. Usiseme kwa mambo anamaanisha Mungu yale makubwa makubwa, mfano nikitaka kuomba, nikitaka kula, nikitaka kulala. Marufuku ni kwenye kila. Kwa hata unapoongea lazima awe ni Kristo anasema. Unapotembea awe ni Kristo anafanyaje? Unapowaza awe ni Kristo anafanyaje? Anawaza. Unapokasirika awe ni Kristo anafanyaje? Mbona kama una sita? Unapokasirika awe ni Kristo amekasirika. Sawa? Usikasirike kama mwanadamu. Kasirika kama Mkristo. Waza kama Mkristo. Tafakari kama Mkristo. Sawa? Umeelewa? Kwa mpendwa, safari uliyoianza ni nyepesi sana ukibaki nyumbani. Ni ngumu sana ukaamua kusikiliza sauti zingine nje ya neno. Amina mpendwa. Ila ni nyepesi sana. Uwepesi wake alimaliza kila kitu. Yaani chasema bwana wewe nifuate. Amini tu. Aminini. Aminini tu. Sasa hamna haja kubeba. Mbona huko mezani bebe silaha? Zile silaha uzibebe kwa imani, sio kwa nguvu zako tena, sio kwa kukesha. Hata ukikesha ni kwa imani, sio wewe unayekesha. Sawa? Kuna mtu anayekesha kwa nguvu zake? Hakuna. Kuna mtu anaenda kufanya ibada kwa nguvu zake?
Sasa mbona amesema tumtafute Mungu kwa nguvu na akili zetu? Ukiwa Mkristo, hiyo sentence lazima uibadilishe. Utaielewa vingine tofauti na wengine wanavyoielewa. Umeelewa? Huwezi kumsaidia Kristo kufanya nini? Kazi. We mruhusu, pisha, jitoe kabisa, mweke yeye. Sawa?
Amen.
Unaweza kuomba, mweke yeye. Kitu gani? Mweke yeye. Mamizigo yote ya mtwishe yeye, usibebe. Unajua sasa, hebu Kristo sema nijitahidi, ngoja, huu uzinzi unanipambana sasa hivi kweli? Kwani mimi nikimwangalia kila mdada na zini? Sawa? Unapambana wewe. Nenda magotini mwambie Kristo njoo, ili ni pepo. Sawa? Mbona nashindwa kuomba? Usipambana, ngoja nijaribu leo. Leo nitajitahidi masaa mawili. Ni pepo linakuzuia usiombe. Sawa? Umeelewa? Kwa maisha ya Mkristo, siku ya leo ulivyotokea umeanza kuamua. Leo unakuja kufanya kitendo tu. Tokea umeamini. Ujue maisha yako yataongozwa na nani? Na mwenye hii nyumba, Kristo, neno mwenyewe. Kwa chochote utakachokifanya ni lazima iwe neno imesema. Sawa? Kuvaa kwako iwe ni neno. Ehe. Kula kwako iwe ni neno. Si ndivyo? Kuna kitu ambacho utafanya nje ya neno. Hebu fikiria kipi? Labda unawaza kwa hiyo kumbe kuna mengine umeyakagua yapo sasa hivi. Kama yapo, elewa hivi sasa hizi. Kuanzia sasa hivi si mimi ninaishi, bali atakuwa ni Kristo, na mruhusu Kristo anitawale. Unajua maana kutawaliwa? Unakuwa mtumwa. Na mtumwa hana kauli yake, anafuata kauli ya nani? Ya boss. Na wala hajaji, wana sasa mimi nimechoka, hamna. Bosi akisema twende tukalime, hata kama mmetoa sasa nimalize chakula kwanza, nimesema twende. Amina. Kwa kuanzia sasa hivi, angalia maisha ya watakatifu yalivyokuwa mazuri. Lakini angalia yalivyokuwa na changamoto. Alafu angalia, je, zile changamoto ziliwarudisha nyuma? Eh? Waliogopa kifo. Eh? Ewe mauti, mwiba wako uko wapi? Wali hakuna kitu ya namna. Jaribu fikiria, usianze kusema sasa wale walikuwa ni wa kiroho sana, mimi sio. Hakuna. Usije kumfanya Mungu wako unayemwamini sasa hivi, Mungu wa Biblia tunayemwamini, tunayekuja kubatiza neno lake aliyetuambia, awe ni Mungu wa kihistoria. Kwamba Elia mpaka jamaa alichemshwa kwenye mafuta, hapa akatoka kama mzima.
Yohana.
Yule Yohana, yule alikuwa ni mtu mzuri sana. Si ndivyo? Kwamba kuna Elia bwana alifanya moja mbili tatu. Alisimamisha, yule alikuwa mimi siko kama. Shetani ndo anayekuhubiria hayo. Kwa sababu Mungu wako amekwambia hivi, yeye ni yule jana leo na hata. Na alisema aliyoyatenda tunaweza kuyatenda zaidi kuliko hata ya. Si ndivyo? Usije ukajihubiria hayo. Ukitokea ugonjwa, sasa mimi hata ndo nimeamini jana. Shetani anakuhubiria. Yaani kuanzia leo chochote unachokifanya Mungu kwanza. Mungu yeye atakupa namna ya kufanya. Akikwambia nenda hospitalini, nenda. Sasa hii siende hospitalini, utafia ndani. Utafia? Muombe Mungu, amini 100%, alafu atakuongoza cha kufanya. Amina.
Amen.
Amani utakayokuwa nayo ndani ndio utakayokuwa, sio wote atakayefanya. Hakosa kama nimeumwa, nimeomba. Oho, huyo ni shetani. Ugonjwa ukitokea, unawaza nifanyaje? Ukiwaza, ukibanwa na haja hapa sasa hivi, unawaza nifanyaje? Unachowaza ni kivyo. Usianze kujipanga vita kwamba sasa unajua. Sawa, vita umeahidiwa, huko vitani. Kwa muda wote mashambulizi yanakuja. Yakija umeshaambiwa cha kufanya ni kwenye neno. Usitafute alternative kwamba neno likishindwa, endapo nimeomba sijapona nifanyaje? Usiweke, hautapona. Kwa sababu haukuamini wewe. Yaani ushaamini kwamba Mungu atashindwa. Ndio niambia niombe, lakini vipi akishindwa? Nitakimbia nitanunua Panadol. Sikununua Panadol sio dhambi eh. Eti kwa mfano mchungaji, nimeumwa nikaomba mafua siku mbili bado naumwa umwa tu. Sina usio kunywa Piriton. Na usio wewe sio Mkristo. Kuna sehemu kuna sauti umeisikiliza nyingine. Sauti yetu huko haijatupa alternative. Kwamba bwana ukiona vipi, ukiona na njaa, omba Mungu. Omba, utaisikia njaa. Ndio maana Nabii anakuambia ukiona unafunga ukasikia njaa, au kuenda kisawa sawa. Sawa?
Kula.
Ukiona yani lazima vitu vyote vitiishwe. Roho Mtakatifu aliendana na vitiisha, hutasikia kitu. Mungu yeye siku 40 yeye alikuwa ni Mungu. Alikuja kuishi kutuonyesha namna ya kuishi. Ndio maana aliyashinda ili na sisi tushinde.
Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Kwa mpendwa, karibu sana. Ni sehemu nzuri, hapawezi kuelezeka hata kama bahari hii au ziwa hili likawa ni wino wa kuandikia na miti yote dunia nzima ikawa ni kalamu, uwezo ukatosha kujaza sifa zake.
Huwezi ukamaliza. Amina.
Amen.
Ujue tu ulichokifuata, uliyemwamini si mimi, si baba yako. Ni safari umejikana, sio akusema jikaneni. Amina. Kwa hiyo utakaporudi nyumbani, hebu jione wewe ni mshindi. Wewe si kama wengine. Si uanze kuwabagua. Wewe si kama wengine, una jukumu zaidi. Ukitembea wamuone Kristo.
Amen.
Unapoishi umuone Kristo. Unapoenda sokoni umuone Kristo. Unapokanyaga basikeli yako, huu kanyaga juu na kapambio, huyu kweli ni Mkristo. Unapokasirika, unakasirika Kikristo Kristo. Sikasirika ukabajuka tukajikuta umefanya mambo mengine, hapana.
Amina.
Na ukikasirika unajua utarudi. Utaomba msamaha hata kama yeye ndio alikukosea. Sasa nimekosa. Hata kama ndio aliruhusu, alisema unaweza mkakasirika, hapana. Utarudi. Aliruhusu bwana, unaweza kukasirika, cha msingi usilale na hasira. Kwa hiyo ndio utakasirika kila muda. Si bado hujalala nayo. Utakasirika hata kwa kulala ni usiku. Utaomba msamaha saa 12. Hakuna. Umeelewa mpendo? Karibu sana. Usiogope. Usione vitu ni vigumu. Usione njia ni ngumu. Usione njia uko umedumbukia kule, alafu urudi kizembe. Na wakati anasema neno lake halitarudi bure. Atoke juu aje akuhubirie miaka yote hiyo, alafu amruhusu ibilisi akupokonye kirahisi. Haitawezekana. Na haitowezekana. Itawezekana tu wewe mwenyewe ukaamua iwezekane. Sawa? Magonjwa yatakupata ukiamua yakupate. Ukiamua yaje. Lakini ukiwa na imani, ukimtazama Ayubu, ukitazama kina Shadrach na Abednego, ukiwatazama mitume wake, ukitazama nabii wake, ukimtazama Branham huyo wa wakati wetu, utajua hata lije la namna gani, mimi sitaachana na wewe. Hakuna kinaweza kanitenga na upendo wako. Sitofanya chochote. Safari yako, huwa nawaambia ndugu zangu waliooa wengine ambao wa mataifa kabisa, sema bwana, ukijitamkia mke wangu akichepuka na muacha, kesho tu atachepuka. Kwa sababu ibilisi anachotaka avuruge ndoa yako.
Amina.
Sawa? Na wewe umeshampa njia ya kuvuruga. Umemwambia hivyo atakifanya, siwezi kumwacha. Ah, shetani, na hili kweli imemaanisha. Kwa sababu kwenye kuongea kuna nguvu.
Mm.
Sawa? Lakini alisema akikuta hajapika, amechelewa kupika, namuasha na kofi. Atachelewesha, utakuta amechelewa kupika na utamwasha kofi kweli. Utamkuta anadaiza kuchepuka, utamwacha kweli. Sawa? Lakini ukiwa na msimamo, umeshikilia neno, unajia shetani hawezi kugusa. Hata watu tafuta huyu jamaa hamna. Na kama ulikuwa na nia kweli kutoka rohoni, kweli wewe hichi kijiwe hichi kimemaanisha. Ili ni alipojisimika ni kwenye neno. Achechemei huyu. Fimbo anayotembelea ni neno la Mungu. Siwezi nikamtikisa. Si ndivyo? Kwa mpendo. Itoshe kusema Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. Mungu aturehemu tunaongea hapa. Amina. Usione kama bwana hawa jamaa wanaongea sasa haya mambo mengi. Tutasoma tu kile tunachoenda kukifanya. Lazima tusome neno. Wimbo namba 45, mimi nasahau. Mfano wa Wakolosai. Tutasoma tu maandiko. Ndugu, naamini ndugu anayafahamu. Lakini inabidi tuyasome. Sasa nayafahamu nizamishe tu, hapana. Si ndivyo?
Amina.
Tutayasoma. Tutayasoma ili ujue ulichokifanya, wewe sio wa kwanza.
Amen.
Amina.
Wakolosai.
Wakolosai 3:17 tasoma tu. Mpendwa, karibu sana.
Amen. Neno la Bwana linasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Amina, barikiwe. Na kila mfanyalo au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la
Neno la Bwana Yesu.
Yes.
Ubatizo ni tendo, ni neno pia, Si limeandikwa tulifanye kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Amen. Yesu Kristo.
Na nabii wetu ametuongezea hapo. Sio usiseme tu kwa jina la Yesu. Wako mayesu wengi wanajiita.
Mm.
Si kuna mchezaji mmoja anaitwa Jesus.
Eh.
Semeni kwa Bwana Yesu Bwana lina maana.
Kristo.
Si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo inabidi tufanye kwa jina la Bwana Yesu chochote.
Kristo.
Kwani hapa amesema amebagua, hapa amekuorozeshea. Atakuja mwingine atakwambia unajua sasa hii ni kwenye kukemea mapepo tu. Usipate shida. Usiwaze utapambana vipi. Rudi nyumbani, muulize huyu aliyekuita bwana, kuna 1 2 3, atakupa cha kufanya.
Amina.
Ye kama Yesu mwenyewe alisema bwana, kila ninalolifanya si mimi bali ni Mungu. Sifanyi lolote mpaka nisikie ameniambia. Wewe kwa unataka ufanye mwenyewe?
Ndio hapo unajikuta unaona Ukristo ni mzigo kwa sababu nataka nijue, ngoja nikasome. Omba Mungu. Sawa? Kuna mengine ataanza kuambia hata usijibu, kaa kimya tu. Wewe unapambana, unapambana. Utapambana kumhubiria ndugu yetu hapa. Alafu kumbe unapambana na kitu ambacho sicho. Si ndivyo? Mbona tumembatiza mwemezi lakini bado. Si ndivyo? Huyu ndugu anajua na anaamini. Alafu utapambana. Ndio mwemezi, ndivyo? Utakuona kitu sicho. Rudi omba magotini. Hapo utaona bwana unachopambana nacho hicho sio.
Amen.
Labda alibatizwa tu kuna 1 2 3. Utapewa majibu sahihi. Lakini ukibaki kwenye utashi wako, utaishia kutenda dhambi.
Kweli.
Utaishia kukosea. Utaishia kumfedhehesha Mungu mbele za watu. Ila ukitafuta mapenzi ya Mungu kwenye kila unachokutana nacho, ye Mungu hawezi kukubali adhalilishwe.
Amen.
Hawezi kukubali atukanishwe. Atashuka aonyeshe. Kwa Elia si alishuka? Kwa mitume wake si alishuka? Si alithibitisha? Kwani alishindwa? Kwani kipindi kile na sasa hivi ni Mungu wetu anabadilika? Tusimbadilishe. Kwa lolote ni kwa neno, sio tu kwa ubatizo. Sijasoma ili kwa sababu ya hapa. Kuanzia sasa hivi yote ninayofanya ni kwa jina la Bwana
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Usiweke, yani liwe ni dogo sana au kubwa sana. Amina. Hata kama kuwaza tu, yani unisamehe, Yesu Kristo mshinde shetani. Watu ndio hapo watafikia, watakuita nani? Kichaa. Watakuita mtu mmoja hana akili. Kila kitu yani yeye yupo yupo tu, ukimwambia yani muda wote neno tu, muda wote anaimba imba tu. Sawa? Watakuwa ni mtu wa ajabu usieleweka. Kwa sababu gani? Haufanani nao. Ila ukutana muamini mwenzio, yani mnashangilia. Amina.
Amina.
Mathayo 28:19. Unayajua, tunasoma tu. Amina.
Mathayo 28.
Amen.
28:19.
Amen.
Unaona hapa Yesu ndo alikuwa akiwaagiza. Ndo agizo la kwanza. Lakini si kwamba kabla ya agizo walikuwa hawafanyi. Si ndivyo? Ukisoma nyuma kuna sehemu wamebatiza. Sawa? Si ndivyo? Ukisoma hapa nawaagiza. Amina.
Amina. Neno la Bwana linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ukiwabatiza kwa jina la Baba na Roho
Mwana.
Na Mwana na Roho.
Mtakatifu. Umesoma?
Ndio.
Si umesoma vizuri? Unaelewa Kiswahili?
Ndio.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ni mtu uliyesoma unaelewa, utaki ushabiki. Jina la Baba utashindwa kujiuliza Baba ni nani? Eh? Unaelewa? Lazima utafute jina la Baba ni lipi, si ndivyo? Jina la Mwana lazima utapambana ulijue. Jina kwa Roho Mtakatifu utabidi ujue yote ndio uende ukafanye. Mimi nafanya kazi pale, sawa? Nakwambia nenda kwenye ofisi yangu, password ya mlango wangu ni jina la baba yangu. Utafanyaje kama hunijui kabisa, ndio siku ya kwanza unaniona? Utafanyaje?
Taulizia jina la baba yako.
Utazima uulize. Sasa niandikie hapa, niandikie jina. Si ndivyo? Lakini kama kichwani hauko vizuri, hujakusudia kulielewa ile kitu, kwako ni fumbo kubwa, utaondoka spidi ya 100%, utaingiza kwa jina la baba yangu. Utafunguka mlango. Mitume, wanafunzi waliambiwa wao wamekusudiwa kuzijua siri za nini?
La ufalme.
Za ufalme. Si ndivyo? Lakini wengine watasikia, wataelewa. Wataona, watafanya chochote, lakini hawatakipata kile ambacho kimekusudiwa. Na mjumbe wa wakati ametuambia hivyo hivyo kwenye jumbe zake. Kuna namna, kuna kipindi inabidi awajibike kusema kwa namna fulani. Sawa? Kwa sababu usitegemee watalipata wote. Lazima chembe chembe, hata likija kwa ukakasi kiasi gani, kama ilikusudiwa atalielewa tu. Yeye ataitika tu amina, afu anatembea. Hatataka kujua sana. Amina. Afu kesho akifika, kumbe limetokea. Sasa ushukuriwe Mungu. Vipi kama jana angesema wewe ndio hamna, wewe hamna twendi. Si walimwacha Yesu wengi. Tule nyama yako, wewe kifyonza damu. Tule nyama yako, unatufundisha nini wewe? Si wengi walirudi nyuma. Waliokuwa wamekusudiwa walibaki pale pale. Hamna, yani hamna. Tutaendelea kufanyaje? Kumfuata. Si ndivyo? Tunaona yale wale mitume, kuna mengi tunajifunza ambao sisi tunayatenda, hapo tunashindwa kukumbuka kama tunatenda kama wao. Si ndivyo? Ili swali la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu waliuliza sana mitume na walijibiwa. Na yameandikwa wazi. Sawa ndugu. Kwa hiyo ili agizo waliagizwa kina nani? Ni Roman? Ni Wasabato? Ni wakina nani?
Mitume
Ni mitume. Wa mitume wa nani?
wa Yesu Kristo na Kristo mwenyewe.
Walitumwa na nani? Na huyo huyo mwenyewe. Si ndivyo? Je, hao mitume walienda kufanyaje ile agizo? Walifanya kama ilivyoandikwa hapa?
Hapana.
Walifanya kama ilivyoandikwa.
Walifanya kama ilivyoandikwa.
Walifanya kama ilivyoandikwa.
Amina.
Kwa sababu walijua jina la Baba ni lipi, la Mwana ni lipi. Mimi nilikwambia nenda kafungue kwa jina la baba yangu. Ukienda ukafungua mlango ukafunguka. Sina maana umefanya kama ilivyoandikwa. Ndio. Walijua Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho Mtakatifu ni nani. Amina. Ndio maana walifanya kwenye Biblia nzima ukitafuta, hatuoni ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote watakuwa ni kasuku. Yesu, na unasema Yesu. Ha. Si ndivyo? Wao hawakuwa kasuku, walielewa. Kwa sababu waliahidiwa kuzifahamu siri za ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini wengine hawakuzifahamu. Shetani akapitisha nia yake ovu kuelewesha kwenye hilo.
Ndio.
Na akawafundisha mengi. Sisi tunamsikia Yesu kuliko mitume. Si ndivyo? Si ndio wanavyohubiri hivyo? Wewe unamsikiza Paulo, Petro, unamsikiza na Yesu na Paulo nani mkubwa? Kama ukiangalia kama Mkristo hautaki kuumia. Hautaki kuwafyonza, hautaki kuwadharau. Umeona ilivyo rahisi? Umeona ilivyo rahisi? Utajuaje? Hata mimi nilikuwaga hivyo hivyo. Si ndivyo? Mimi mpaka nimeelewa sio mimi, ni Mungu alinisaidia. Si ndivyo? Utaenda magotini utawaombea na utawashuhudia. Kama walikusudiwa watabadilika. Watatubu, na kutubu ni kubadilisha njia, watarudi. Si ndivyo? Si ndivyo? Hata watakuhubiria mengi. Unajua jina la Baba ni hivi na hivi, wewe hivi na hivi, kuna umeelewa? Wanasawa hata neno na wanalisoma kila siku wenyewe. Yesu alisema msipowasikiliza hao, mkiwakataa hao, mmemkataa yeye. Alafu nyinyi mnasema hamna, tunakuacha. Yaani anafanya kama Israeli walivyofanya kumkataa Yesu. Musa amesema msikilizeni huyu anakuja. Wenyewe wanasema hamna, tunamsikiliza Musa. Walimpokea Yesu mwanzoni, wakasema ndio huyu Masihi. Sio kama mwanzoni wakumuelewa. Sawa? Ila baadaye alipoanza kuwaambia yale ambayo Musa alisema wamsikilize, walimpokea. Ila alipoanza kuwapa yale ambayo Musa aliwaambia wamsikilize, wenyewe walijua ni ukula ugali, nyama zile, mikate, nini, sijui samaki. Alipoanza kuleta yale yaliyokuwa amekusudiwa kuyaleta, chambo siliwekwa? Aweka chambo pale, wakakutanika wengi. Alipoanza kuwapa yale ambayo Musa alisema wamsikilize kwayo, walichanganyikiwa. Akasema hamna, unakufuru wewe. Unafanyaje?
Auawe.
Hauawe. Na walihakikisha wanafanya mpaka mwishoni. Si ndivyo? Lakini sisi tuangalie nini Yesu alisema. Tuangalie hao waliokuwa wameagizwa walienda kufanya nini. Amina, tutasoma tu. Matendo 2:38. Amina.
Matendo 2:38.
2:38. Tutasoma haraka haraka. Matendo 2:38.
Amen. Neno la Bwana linasema Petro akawaambia.
Petro, ilikuwa ni siku ya Pentecost, sawa eh? Siku ambapo walishukiwa na uwezo ulio utoka wapi mbinguni. Walijazwa na Roho Mtakatifu. Amina, kama Mungu alivyowaahidi. Kaheni msitoke wapi? Yerusalemu. Mngoje mpaka mtakapopokea uwezo kutoka wapi?
Juu.
Juu.
Amen.
Uliposhuka sasa, na aliwaahidi, alisema kama mkipokea mtatoka mtaani mkazurure. Aliwaambia huyo mtakayempokea atawakumbusha yote nitakuwa nikiwafundisha yote yatokayo na mimi. Hata kama yani there is no way mkasahau. Kwa sababu alijua hii jamaa, hii mitume, hawa ndugu zangu hawa, huyu Yakobo, huyu Petro anasahau sahau. Si ndivyo? Huwa kuna muda anarudi nyuma. Kweli asirudi nyuma, wakitoka sasa hivi watarudi tena nyuma, watakuja wanitafute. Pepo limetushinda. Si walirudi kila kipindi? Mbona sisi hatusikii? Kuna kipindi akarudi, mbona anatusikia? Na akasema msije mkafurahi. Si ndivyo? Kwa kama hamna. Japokuwa mmeshikana mimi siku zote mnanio, kwa sababu shahidi ni yule aliyeshuhudia kwa macho au sikio kwa mdomo. Sasa wale walikuwa ni mashahidi 100% bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Pamoja na ushahidi wao kuwa ni wa kuona na wa kusikia mdomo kwa sikio. Hakuwaruhusu waende. Hakutaka watumie akili zao na uelewa wao. Si ndivyo? Kwa sababu tabia ya ubongo shetani huwa inaingizia mambo. Unaweza ukapewa story A mpaka ifike kwa mtu wa 200 ikabadilika kuwa ni story nyingine kabisa. Alafu wewe ulianzisha story utashangaa, na hii na itakapokurudia wewe utashangaa, mimi ndo nilimwambia hivi. Hivi mbona kama sio mimi nilisema hivi? Kwa Mungu aliwaambia atakuja huyo msaidizi, atawakumbusha yote, atawaelekeza yote. Siku amejazwa na Roho Mtakatifu. Amina. Siku amejazwa na Roho Mtakatifu, walifanya yale ambayo sio wao walijipanga kufanya. Yale ambayo waliagiza, aliyewaagiza alikuja kukaa ndani yao kuyafanya mwenyewe.
Amen.
Amina.
Amina.
Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume kwa ufunuo, kwa neema kujua, tunaambiwa kinatakiwa kiitwe kitabu cha nini?
Matendo ya Roho Mtakatifu Na usaa nabii sasa anakosea anafuta.
Roho Mtakatifu. ndani ya mitume.
Kwa hiyo naona toki na kitabu alikuwa hajui. Si ndivyo? Hamna, lazima umuelewe nabii kwa upendo mzuri. Nabii sio mpinga Kristo. Kwa sababu hata matendo ya nabii ni ya nabii.
Hapana.
Ni nabii anaishi. Hizi jumbe tunazosikiliza leo ni nabii, ni Branham. Ni Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya nani?
Ya nabii.
Si ndivyo? Kwa sababu tokea mwanzo Yesu atakaa ndani yenu. Yeye ndo atayafanya yote hayo. Msiofu mtajibujibu nini? Yeye atakuwepo. Ndivyo mpendo. Soma.
Neno la Bwana linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Malizia.
Kwa 39.
Endelea.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mstari 40.
Na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu Wamwijie.
wamjie.
Si ndivyo? Unasema kama sasa Petro alikuwa anawaambia wale wale, lakini alilifunga hilo. Mungu haachagi. Laiti kama Petro asingeendelea mistari ya mwisho hiyo ya mwisho mwisho. Wa leo ambao wanabatiza kwa jina la Baba wangetufungia hapo, wangesemaje? Ilikuwa ni kwa ajili yao tu. Lakini alienda mbali kizazi na kizazi na kwa wote watakaoitwa Wewe kama ukiitwa umuijie, umeitwa na Mungu.
na Bwana Mungu.
Tena sio wakiitwa na muamini mwingine. Mungu mwenyewe akikuitapo lazima ufuate hiyo formula.
Ndio.
Lazima utii kile kilichoandikwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Amen.
Amina.
Amen.
Barikiwe.
Amen.
Barikiwe. Ndugu, kwa hiyo umeona unachokifanya, umeona hatua uliichukua, si hatua ya kujua kwako, wala si kwa kujua kwako kwingi, wala si kwa kusikiza kwako kwingi.
Amen.
Ila ni Mungu aliyeamua wewe ulipate. Amina. Kwa sababu yeye anawafunulia wale anaopenda kuwafunulia. Amina.
Amen.
Si kila mtu anayependa kwamba bwana sasa mimi nataka nimjue Mungu, kwa hiyo umeelewa? Si hivyo.
Amen.
Amina. Ni vile yeye anataka umjue, utamjua. Na wengi tunakosea leo, tunapotea leo kwa kuto kumjua Mungu wetu tunayemwabudu ni nani. Ndio maana tunakuwa na mafundisho ya kila aina. Tunakuwa na njia za kila, kwa sababu hatujui kile tunachokiabudu. Ila tukimjua vizuri, na hatumjui kwa kusoma sana, kwenda chuo. Tunaona wengi waliosoma sana waliishia kufanyaje? Kumkanyaga.
Kumkanyaga.
Paulo mwenyewe alikiri, si ndivyo? Musa mwenyewe alikosea kwa kuziamini nguvu zake, si ndivyo? Akasema ngoja nitawakomboa, si ndivyo? Ni Mungu alisubiri mpaka amezeeka kikongwe, si ndivyo? Ndio akatenda akakomboe nchi. Twende kakomboe wa vijana kule wana shida, si ndivyo? Daudi kafupi kale kadogo kabirikimo akakaruhusu kapigana na Goliati likubwa. Hakushta, kwani kipindi hicho Mungu alishindwa kuliumba lijitu likubwa kuliko Goliati?
Angeweza.
Angeliumba tu. Alishindwa kutoa moto kutoka juu. Ila alitaka atumie kitu kinyonge, afu watu wamuone Mungu aseme huyu sio Renatus. Renatus huyu tunakuja naye kila siku hapa kazini. Leo ameombea kansa imepona. Ah, huyu sio Renatus. Hata waganga wenyewe hawawezi. Si ndivyo? Si ndivyo?
Amen.
Shetani mwenyewe hawezi. Sababu shetani hawezi kujitoa mwenyewe. Anaweza kujitoa shetani? Anaweza kujikemea? Hapana. Kwa mpendwa, Mungu akubariki. Njia uliyoichukua ni njia nyembamba na no njia inayoenda uzimani.
Amen.
Amina.
Yeshua.
Ni njia ambayo imeandaliwa na mwenyewe mwenye ufalme wake. Amina.
Amina.
Si kwa akili za kibinadamu. Amina. Kwa hiyo karibu sana kwenye njia uliyoichagua na uipite sawa sawa na kanuni za hiyo njia. Biblia yako nzima ni kanuni na taratibu. Sasa ni kwa neema? Hapana. Biblia nzima ni amri ya Mungu. Kwa neema ina maana tulichokipata hatukustahili. Haimaanishi sheria zimekufa. Haimaanishi mimi ni zini. Sawa? Waebrania Mungu anatuambia zimeandikwa wapi? Kwenye mbao za mioyo
yao.
Sawa? Kwa na wewe ujue kuanzia sasa hivi utajikuta mwenyewe hivi hata kuna kitu kitakwambia tu. Sio mpaka akuone, aseze wanione wa ndugu. Ngoja napiga suruali mlege. Oh, unaongea kihuni na wasela. Hawatajifunza kitu. Inabidi ukikaa na wavuta bangi wamuone Kristo. Ukikaa na walevi kwanza hata tukienda pale Pale hamna story, msiende kwa yule ndugu. Au wakisikia kiu waseme ngoja tuende kwa ndugu, tutapata neno la faraja, si ndivyo? Wakuone ni mtu unique, uwe ni one katika milioni. Yaani watu wakikuangalia wanaona yule yule, wasikujumuishe na wengine. Amina. Uwe ni nuru kwa wengine kuanzia sasa. Uwe ni nuru inayotembea, sababu ni wana wa nuru. Amina. Amina mpendwa. Matendo 2:38. Sitaongea tena. Soma tu sasa. Soma tu na 2:38.
Nishamaliza.
Nimemaliza.
8:16.
8:16.
Matendo 8:16. Mwenye simu unapata haraka haraka huko.
Matendo 8:16.
8:16.
Neno la Bwana linasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu.
Huko tunatoa ushahidi tu wa kile unachokifanya, si peke yako na si mtu alianzisha, ni Mungu ndani ya wale. Ni kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu kinachozungumza haya. Sawa?
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu na kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Amina, amina.
Amen.
Amina. Umeelewa hicho kitu? Kwa hata kuchukua hiyo hatua hujaipata kwa akili zako, kwa hela, kwa chochote kile ulichoamua wewe mwenyewe. Amina. Ni Mungu mwenyewe amekupa, ni neema. Haukustahili, sikustahili, ila yeye kutoka kule juu mbinguni ameitazama, akakuangalia, akakupenda, na kwa upendo akalitenda ile analotenda sasa hivi.
Amen.
Amina. Ni kwa upendo wake tu. Amina. Matendo 10:48.
10:48.
Kwa usijivune kwa lolote. Amina.
Amen.
Neno Bwana linasema, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Niishie hapo. Wale walioagizwa kwa jina la Baba, Mathayo 28:19, ndio wanakuja kufanya hivi vitu tunavyofanya. Walielewa. Na hilo jina nitakuonesha wapi walikumbuka. Amina. Wakaja kujua Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndio huyu kumbe. Sawa. Si ndivyo? Roho Mtakatifu ni maandiko. Sio kwamba ilikuwa ni ufunuo tu nje ya maandiko. Ulikuwa ni ufunuo ndani ya achana mafunuo yanayokuja, nimefunuliwa. Utapita chini ya bendera umebatizwa. We. Ufunuo ni ufunuo sahihi. Ndio umemponya mtu kibiongo kimepona, lakini umemponya umetumia neno. Tulishaambiwa watatenda miujiza, watafanya mambo mengi, lakini kama neno halipo ni shetani asilimia ngapi? 100. Amina. Matendo 19:5 utasoma mingine unayajua, si ndivyo? Utasoma mingine. Sisi tunasoma kumshinda ibilisi.
Neno la Bwana linasema
Inawezekana akawepa akakutumia njia nyingine yoyote kukuhubiria. Amina.
waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia haya, inawezekana walisikia kwa siku moja, wewe umesikia kwa miaka kadhaa, si ndivyo? Leo umeamua kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, si ndivyo? Rudi Matendo 4:12.
Amen.
Amina. Tuna jina moja tulilopewa Kristo kufanyia mambo yo, hatuna jina lingine.
Amina.
Amina. Amina mpendwa.
Amina. Neno la Bwana linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kuna wokovu? Sisi kuokolewa, Matendo 2:38, ubatizwe ili upate ondoleo la nini?
Kwaro.
Alafu kaahidiwa ahadi ya kupata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sasa ukipita nje ya jina hili, kwanza kabisa ulikuwa hujaondolewa dhambi wewe. Ulikuwa ni kama umerogwa.
Sure.
Unahisi umeondolewa dhambi lakini wewe hujaondolewa.
Dhambi.
Ukiwa hujabatizwa wewe bado ni mdhambi. Si ndivyo?
Kweli.
Si ndivyo? Kwa sababu hata mtu aliyepata Roho Mtakatifu kabla, tunaona kabla hata hajabatizwa, Roho Mtakatifu ilibidi amrudishe. Kijana, rudi ukatimize huko. Si ndivyo? Si ndivyo? Kwa sababu njia za Mungu hazichunguziki, si wala hazielezeki. Si ndivyo? Kwa na wewe hata kama una Roho Mtakatifu unaponya magonjwa kiasi gani, wewe ni nani? Wewe umefanya maajabu mangapi? Kama hujarudi kutimiza haki yote ikupasayo kuitimiza, bado kuna kitu umekikosa. Amina. Kuna jambo umefanya umelikosa. Amina. Hatuna jina lingine. Kuanzia sasa ujue hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa, ni hilo tu. Sasa Isaya 9:6.
Ndo ambako mitume, Roho Mtakatifu aliwafunulia mitume. Sawa, aliwakumbusha, ambako Yesu pia aliwakumbusha. Isaya mkuisoma. Ni haya mambo hamyajui, mbona aliandikwa toka mwanzo? Toka haya mambo yote walikuwa wananizungumziaga mimi. Yaani alifikia hatua akasema hivyo basi awarahisishie. Yote huko ilikuwa ni mimi. Si ndivyo? Basi Isaya 9:6 hata kusoma hao wengine waliosoma mpaka PhD LLD hawalioni hili. Wewe inabidi ulione na umejaliwa kuliona na ulishike na uonyeshe na wengine walione. Amina. Isaya 9:6 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ni mtoto, si ndivyo? Ni mtoto, kitoto kisicho na nguvu, amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Ni mwanamume, sio mwanamke. Mwanamume. Huyu ni mwana. Si ndivyo? Ukizaa mtoto wa kiume anaitwa nani? Mwana. Si ndivyo? Kwa hapa tulipata mwana. Sawa?
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa begani? Hivi mimi kama ni mfalme, si ndivyo? Mtoto wangu anakuwa na uwezo wa kifalme? Anaweza kaamrisha jeshi? Mtoto wa Rais Samia anaweza kaamrisha jeshi? Si ndio wengine wanachukulia hivyo? Si ndivyo? Sawa? Ni mwana, ni mfalme tumeshapata,
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa ajabu ni nani? Si ni Roho Mtakatifu?
Ndio.
Kuna mtu anatushauri kwa njia za ajabu?
Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu. Alisema mwenye nguvu ya pili au ya tatu. Huku wanakubembeleza, wanakupapasa vizuri, lakini mbele ni kitanzi. Siku umejifunga kwenye kitanzi.